Umri sasa kama ndio unatakiwa upate mali. Sio, umenielewa? Ukianza sio mali tangu mdogo ujue kuna tatizo. Yaani umri wangu ndio unatakiwa sasa ushike riziki. 45, 46 ndio unaanza sasa kushika riziki kidogo, watu unawastua. Wewe una miaka 27, 20 unaanza kutaka kushika riziki we. Hemu acha kuwa na haraka.
Dotto Magari huwaga una maneno mengi sana. Una miaka 46 lakini bado unaonekana kama ni kijana wa miaka 20 hivi, kijana kama wa 2000.
Sasa msalamu mimi nikiamka asubuhi matembele, dagaa, miogo, viazi, msalamu. Lakini kwa mtu mwingine umri huu saizi anajikokota.
Wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kona ya mtaa nimekutana na mmoja kati ya watu mashuhuri sana kwenye taifa la Tanzania, anaitwa Dotto Magari. Huyu jamaa ni mmoja kati ya watu wenye ushawishi mkubwa na anazungumzwa vizuri sana. Dotto, mambo vipi?
Poa mdogo wangu vipi?
Inakuwaje?
Wema. Watu wanashangaa ninapokuta mdogo wangu mimi na 46.
Imelala.
Kongo imelala na ndio maana unaona anapata wazifa. Unajua kuna watu wanakimbiliaga madaraka au wanakimbiliaga umri, haraka haraka wamiliki vitu kumbe umri wenyewe bado. Usione mtu anakuchelewesha umri. Umri sasa kama ndio unatakiwa upate mali. Sio, umenielewa? Ukianza sio mali tangu mdogo ujue kuna tatizo. Yaani umri wangu ndio unatakiwa sasa ushike riziki. 45, 46 ndio unaanza sasa kushika riziki kidogo, watu unawastua. Wewe una miaka 27, 20 unaanza kutaka kushika riziki we. Hemu acha kuwa na haraka.
Dotto Magari huwaga una maneno mengi sana. Una miaka 46 lakini bado unaonekana kama ni kijana wa miaka 20 hivi, kijana kama wa 2000.
Sasa msalamu mimi nikiamka asubuhi matembele, dagaa, miogo, viazi, msalamu. Lakini kwa mtu mwingine umri huu saizi anajikokota. Mimi nikiamka asubuhi fungu la viazi vikavu. Sawa bwana, na dagaa wale nikikosa labda pronzi hivyo. Bagamoyo mimi karibu tu hapo nusu saa tu naenda navua naletewa. Na mzee si unajua aliacha mitumbwi nini. Yaani mimi hata nikichoka huko kwenye tasnia yenu ya usanaa narudi kwenye mitumbwi. Napiga kasia vibaya mno. Si unajua sasa ina habari bahari ndio habari ya mjini. Kila sehemu bahari ipo.
Trending kubwa mjini sasa hivi ni kuhusiana na ndoa. Tumeona mwanamuziki wa Tanzania Jux akiwa ameoa. Unaizungumziaje harusi yake?
Labda nikwambie watu ujue kwa mtazamo wao. Kwanza ni jambo la heri mdogo wangu kumchukua mwenzie kuwa naye kwa alipofikia. Hata hivyo alichelewa sana. Kwa mimi mkubwa Muislamu nilosoma dini chuo, unajua nimesoma chuo mimi. Jana tuna balatuna Allah na shalla. Sio unanielewa? Kwa mimi alichelewa pale yenyewe baraka kubwa. Si mtoto wa Kiislamu yule.
Watu wamekwenda kwenye comment kwenye mitandao, unajua kuna mambo mengi na kila mtu anaweza kaandika chochote. Wengine wanakuambia hii ndoa haidumu bana.
Ngoja nikwambie, duniani mtu yoyote anaooa hata akiwa hana jina, pembeni vichogo kama nyinyi lazima msemage wiki mbili. Sasa itakuwa kwa yule mdogo wangu Jux ana jina kubwa duniani, taifa linamwangalia.
Na mimi kwani kichogo? Na mimi naye kichogo?
Kwa hiyo kwa yule mtu mwenye jina kubwa, kwa nyie vichogo wape. Unajua kuna wengine wanakuja kwenye ndoa, hawajaja kwenye ndoa, wamekuja kuangalia ile movision, mifumo ya ndoa ikoje. Sasa wale, sijui umenielewa, kwa nini isidumu ndoa wakati yule kijana na yule mwenzie bado msichana? Kwa nini isidumu? Kama waliweza kupendana kabla hawajaoana, leo waoane ndio isidumu? Watu tu visikolokwinyo hawanaga habari za kuweka kwenye mitandao. Hata mimi itokee jambo zito saizi hapa la kuchukua mzigo mkubwa ujae hapa kwenye meza, tutaona huo mzigo tunawapa miaka miwili tu. Kwa hiyo yale maneno mbona yapo? Na bila yale maneno harusi hainogi. Kwa sababu unaposema hatudumu, yule naye mwingine anakuja kwenye harusi hajamaliza tonge naye, kwa nini unasema haidumu? Huku tonge linachuruzika mchuzi. Unasema haidumu lakini ubobo wao unakula. Wanafiki lazima muwepo. Yaani sisi tunakukubali tena sasa hivi wanafiki tutaanza kuwalipa mishahara. Kwa sababu wenyewe ndio mnachangamsha dunia, wenyewe ndio mnachangamsha sherehe. Huwezi kusema ndoa ya mtu haitadumu, wewe nani? Basi kama haidumu utaenda kukava wewe.
Hatujakaa vizuri, tumeona trending nyingine ya Aziz Ki na HAMISA MOBETTO. Nao inadaiwa wanaingia kwenye ndoa.
Labda nilikwambia ni 2025 tutaona mengi. Labda msifikiri mengi, labda ugomvi au mengi maneno ya ajabu kwenye mitandao, mengi ndo kama ya baraka, wasanii wanaoa. Kwa hiyo wameamua kumrudia Mungu wao, wana hofu na Mungu sasa hivi watu wote. Labda wewe unaona ukajua bahati mwanga wa mchana usiokuwa na hofu ya Mungu. Watu wasanii wote sasa hivi wana hofu ya Mungu. Mdogo wangu Diamond lazima aoe mwaka huu. Tayari Jux mdogo wangu kashaoa, tayari Aziz Ki mdogo wangu kashaoa, anamuoa dada yetu Mobeto binti yetu. Kwa hiyo ni baraka za Mwenyezi Mungu. Watu waheshimiane na wale wanavooa wasanii wakubwa kama wale. Kwa hiyo hata nyinyi watu wali chini mtaogopa maisha, mtakuwa mna adabu. Unajua watu nao mkiishi sana single adabu hamna. Si unajua time yoyote tu figa na kipela, jump jump no position, maisha ya shangedele. Kwa hiyo watu wale maisha ya shangedele wanayasahau, wanakuja na maisha mapya. Kwa hiyo ni baraka zile. Kwa hiyo wewe mtu unao comment ujinga wale watu wanavyokuwa wanaoana au wanaoleta ukaribu kwenye dunia, wanataka kujenga taifa. Ujue ndoa unajenga taifa.
Kwa sababu unamchukua mwenzio, sasa mnashauriana, huwezi tena kufanya mambo ya kitoto. Kwa hiyo ni kujenga taifa. Tutazaaje? Tutajengaje banda letu la njiwa? Tutafanyeje hotel? Hivyo vitu vingi. Kwa hiyo ni jambo la heri. Kwa hiyo ukiona watu kwenye makomenti ni wajinga, hawana maisha, hawana akili, hawana future. Identified enough some people cockroaches and you know medias I make sense I need. Yani sio niseme. Na unakuta wanaongea ujinga ujinga ni wasomi.
Na hiyo Kiingereza umezungumza nini?
Ngoja nikwambie, nawaelimisha wasomi waache maneno. Ujue mjuu wasomi ndio wana maneno, sie sisi watu hali ya chini mafukara, wasomi. Unaweza kukuta huyo mtu alienda kwenye harusi ya Jux ni mtu mwenye elimu, lakini lazima atie comment, ndoa yao haidumu. Kwa nini sasa wewe ukaende kwenye harusi ya mtu ukasema ndoa haidumu? Una tatizo gani wewe? Wewe ndio mwenye matatizo usiodumu duniani. Ndoa ya watu isidumu, watu wamepoteza muda pale. Kuna mashewa kubwa, kuna viongozi, kuna mastaa kubwa kina Diamond wadogo zangu. Kwani useme ndoa mtu haidumu? Yaani hao watu Mungu, yani naomba awape gharika kubwa sana kwenye hii dunia. Ndio wao wanarudia tena. Unakonda, unalala vizuri, una gari zuri lakini unakonda. Una pesa, kwa nini unakonda? Jux kaoa. Yaani narudi pale pale wasomi. Ndio nyie unaishi vizuri Mbezi Beach, mtungi wa gesi mrefu kama mnazi, gari lako zuri la kifahari, mlinzi wa getini hata hela hujawahi kumlipa, kila kitu unalipiwa na kampuni, lakini bado unakonda. Kisa Jux kaoa. Umeona mambo? Acheni roho mbaya wasomi, tupendane. Kuoa ni jambo la faraja. Mbona nyie mkioa madhehebu mengine sisi tunafurahi? Kwanza mwenzio akisema anaoa, wewe ndio unajifunza maisha pale. Kwa nini na mimi nisioe? Sijui unanielewa? Kwa hiyo kuoa ni jambo la faraja. Jux mdogo wangu, maisha mema, kila laheri na mtadumu kufa na kuzikana. Maneno mdogo wangu Jux yafurahie, yazoee. Bila maneno hujawa Jux wa shamba hao.
Na umemtaja Diamond Platnumz hapa na umesema mwaka huu naye lazima aoe. Labda kama ulizungumza naye au mlikaa
Lazima aoe mdogo wangu. Mdogo wangu kila siku nachati naye kwenye mitandao ya kijamii.
na anamuoa nani?
Anamuoa Zuchu, kwani asimuoe? Lazima amuoe Zuchu, si mke wake jamani. Watu takriban wana miaka karibuni 20 wapo kwenye mahusiano. Ndio mkewe huyo tena. Na siku zote ndoa ya ugomvi, ndoa ya ukorofi ndio inadumu. Sawa? Jux usiogope. Yaani hao maneno yao ndio anakupeleka mbele. Labda nikwambie, unamwona mdogo wangu Diamond? Si unaona mahusiano yeye na Zuchu? Mpaka leo sasa waambie wamepata aibu, watu wanaoana. Labda ukiona mtu anagombana na mtu usione labda ndo wanapoteana, ndo wanazidi kuweka ukaribu. Wanapendana.
Huyu ni Dotto Magari, nimekutana naye hapa na hapa nimekukuta Sinza Mori.
Diamond, tunaisubiri ndoa yako mdogo wangu. Mimi nipo, mshenga nitakuwepo, mambo yote yataisha. Oh, mdogo wangu. Na ukizidi kuwa Diamond hela zitazidi kuongezeka.
Na hapa
Sawa mdogo wangu, kama Jux, mabilioni yatazidi kuja mdogo wangu. Oh, faraja za Mwenyezi Mungu.
nimekukuta hapa Sinza kwa Lemi. Nini haswa kimekuweka hapa?
Hapa nimekuja kuchukua ubalozi wangu wa duka langu J5 Lingers kuhusu mambo ya kina dada mavazi. Sawa?
Wewe umechukua ubalozi tena.
Balozi mkubwa. Ndio maana nakwambia 2025 mtaona mengi. Kwa hiyo leo tumekuja kulimalizia, jioni tunapanga vitu. Alhamisi tuko hapa. Eda mkesha. Alhamisi Waislamu wanakwambia eda mkesha, tunafungua duka letu. Kwa hiyo wananchi wote wa Sinza waje hapa. Tuna zawadi na tuna kila kitu. Kwa hiyo Alhamisi hapa patashika kuchanika, njia ya kupita hamna. Mchaga kaamua kufanya jambo lake. Unajua Wachaga ndio wanaongoza kwa Dar es Salaam kwa mabiashara eh. Sawa? Tuache watu wengine watu fudenke. Wachaga nao ndio namba 1. Usifanye mchezo hapa frame. Kwa mwezi kodi milioni 7 hapa. Mtu mwingine lazima kwanza uende kwa mganga kwa tipu za maji ndio uje kulipa kodi. Lakini Mchaga kalipa kodi na jua linawaka la saa 7. Hana ushauri na mtu yoyote. Alikotoka anajua mwenyewe na kaja na fuko la hela kalipa. Kwa hiyo maisha ndio yako. Kwa hiyo Alhamisi jamani, wateja wetu, wananchi wetu wa Sinza, mje hapa. Tuna zawadi. J5 Lingers kaamua kuwatolea kero wananchi wa Sinza. Mlikuwa mnaona duka liko mbali Kariakoo, tumeamua tulete hapa. Kwa hiyo tuna kila kitu cha kina dada, kila vitu vyote vya ndani, vya nje, vya kina mama tu. We kichogo huko, labda ungoja kumchukulia mtu wako, njoo mchukulie. Hatutaki shobo. Sawa, kila mtu na maisha yake. Tena samahani nakwambia. Nitakupiga kibao mwandishi.
Tena. Na mwaka huu unaonekana ni mwaka wako, umeuanza vizuri. Naona ubalozi unakuwa ni mwingi J5 kama hivyo amekuzingatia.
Ngoja nikwambie, unajua watu kwenye maisha hapa wanajua ubalozi mkubwa uwe na kampuni kubwa. Ubalozi hivi hivi. Hii nayo heshima kubwa.
Jampu jampu no position.
Jampu no position. Hii inanifanya watoto wangu wanaenda uani wanasoma. Wewe uliokuwa na nani mbele utajua mwenyewe. Mimi niko hivi. Na J5 Lingers mdogo wangu namkubali, ananiheshimu. Unajua mpaka mtu anakuita kwenye mali zake au kiwanda chake au kampuni yake umtangazie kakuheshimu. Kasha kuona una umuhimu kwake. Kuna wangapi wapo hapo? Wewe unajua bei gani imewekwa? Hela nyingi, hela hii mtu unajenga nyumba sala sala unakaa, lakini kaamua kulipa kodi kuuza vitu vya wananchi. Kwa hiyo tumpongeze, jambo la heri. Na mbali hapo kaajiri watu karibuni 40. Kwa hiyo watu wengi wanamchomea ubani J5 amke salama, watu wapate mishahara yao, maisha yaendelee. Ndio maana duniani unaambiwa usimdharau yoyote, hata watu wanatembea na kuomba shilingi 100, usimdharau ujue. Usione labda kakuomba 10,000 ukajua yule labda, usimdharau, labda kuna kitu anataka kukitengeneza kwako.
Kwa hiyo mjifunze sana nyinyi mnaomba hela mabarabarani. Eti oh, ananiomba omba, anakuomba nani wewe? Wewe una hela kumpa mwenzio alizike. Si ndio hizi tunapeana 10 20 ndio maisha ya downtown. Acheni ushamba wasomi. Mtu akikwambia riziki kidogo ushaanza kumtangaza. Anaomba, wewe unajua kuomba eh. Haya, akikuomba unayo kumpa yote amalize shida zake. Acheni bwana, hem tupendane wasomi. Ujue mimi maneno yangu yanakuingieni sana na kuelimisheni. Na siku zote kwenye dunia ukiona maneno mazito yanatoka kwenye mitandao ni wasomi. Mtu aliye chini hawezi, hana muda kuandika. Mtu ajala, hajui pa kulala, aanze kucomment vitu. Msomi kashashiba, kakaa kwenye cruiser yake au kakaa kwenye kibanda umiza chake, kibaa chake Mbezi Beach. Ukiangalia yani vile bia pale mkononi hata vidole vyangu vingi. Ndio anaona midomo. Wasomi hai, habari ya mjini J5 Ringers.
Bwana Dotto, swali langu la mwisho kabisa. Ni kwa nini unaamuaga kuweka style ya nywele yako hii na unasahau kichanio?
Ngoja nikwambie, maisha ujue tupo kwenye kutafuta, sio kutafutana. Kwa hiyo nilivyoona hivi ndio nimeona utamaduni wangu wa Kizalamu ambao utanifikisha ninapopataka. Sasa nitanyoa nywele mpaka lini? Hivi kweli umri niende saluni nianze kuleta umbea? Maana saluni nazo zina umbea sasa hivi. Utakaa kunyoa dakika 2 kaingia mtu. Vipi bwana, mbona uko hapa? Sijui nini, unaanza tena. Fulani kwani yupo? Unaanza. Kwa hiyo tunaepuka mengi membi. Kwa hiyo mimi kunyoa hata gym mimi ninao nyumbani kwangu. Na ile basikeli yangu ya kunyonga tu. Tunajua Wazalamu, sina mambo mengi. Basi ili miguu isichoke sana. Nitengeneze kifua mimi nina udui na nani?
Lakini ni kijana ambaye unapambana na Mheshimiwa Rais anakujua, kijana wangu yule mwenye nywele.
Mimi mwanaharakati ndo namba moja wa ukweli kwa mama. Mimi ndo nilojitoa na wengine wakafata. Hao wengine wote wamekuja baada ya kuona sasa wanazalilika. Ngoja tumfuate Dotto Magari influencer. Mimi ndo namba moja.
Neno lako kwa mama kama anakusikia sasa hivi.
Mama anamtakia kila laheri na mama anaupiga mwingi na mama ndo anafanya mpaka tulinge na mimi tusimame hivi. Tujidai tuvae mashati meusi ya kumelemeta. Mama sina cha kuongea, tayari mama huko ofisini basi. Mama tayari mitano yake kashaingia ofisini mbona siku nyingi. Hey, au uone kama tunaamka vizuri. Jamaa.
Bwana anaitwa Dotto Magari, mmoja kati ya watu mashuhuri kweli kweli. Amechukua ubalozi hapa na anakukaribisha siku ya Alhamis kwenye uzinduzi kuhakikisha kwamba una join na hawa na unakuja kuona vitu vizuri ambavyo wanavyo J5, na ndio mpango mzima. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera Zakaria Master Gamonde. Over.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.